Mwaka 2023 mali ziliongezeka kutoka trilioni 1.28 kwa mwaka 2022 kwenda mpaka trilioni 1.389, ambayo ni ongezeko la asilimia 8 au kwa bilioni 103.9. Ongezeko hilo la mali lilichangiwa na ongezeko la amana za wateja ambayo ni kielelezo tosha ya imani ya wateja wetu, na sisi tunaahidi kama taasisi imani hiyo tutailipa kwa imani, kwa kuchapa kazi na kuongeza pia ubunifu ili tuweze kukidhi na kuzidi matarajio ya wateja wetu. Mapato ya jumla ya benki pia yaliongezeka kwa asilimia 11.19 hadi kufikia bilioni 192 ikilinganishwa na mwaka 2022 ambapo mapato ghafi yalikuwa bilioni 172.8. Amana ambayo pia kama nilivyosema mwanzo ni kielelezo cha imani ya wateja wetu kwetu ziliweza pia kuongezeka kwa takriban asilimia 8, na tunapenda kuwashukuru sana wateja wetu kwa imani hiyo kubwa ambayo walitupa. Mfuko wa wanahisa pia uliongezeka kutoka bilioni 116 kwenda mpaka bilioni 118, na nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali yetu pendwa kwa kweli kwa kuongeza mtaji ambayo kwa kweli imekuwa ni chachu nzuri sana na imetutia ari ya kuchapa kazi, na tunao furaha kuwajulisha wadau kwamba kwa miezi hii mitano ya kwanza ya mwaka huu tumeweza kutengeneza faida ya kabla ya kodi ya bilioni 20. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kweli kwa imani hiyo, nasi tutailipa hiyo imani kwa kuchapa kazi kwa juhudi ili yale matarajio basi kuhusu taasisi hii yetu ya kimkakati yaweze kutimia. Mabibi na bwana, kwetu TCB ubunifu ni kiini cha kila jambo tunalofanya. Mwaka jana tulizindua bidhaa mbalimbali maalum na ambazo zinaendana kabisa na mahitaji na matarajio ya Watanzania. Kwa mfano, tulizindua Pensioners Advance Loan ambapo ni mpango unaowezesha wastaafu wetu kupokea kiinua mgongo kabla ya wakati. Pia tulishirikiana na makampuni mbalimbali, kwa mfano WaterOrg, tukaja na mkopo unaitwa Kopa Maji. Hii ni huduma bunifu ya kifedha iliyoanzisha kuwasaidia Watanzania kupata maji safi na salama. Nina furaha pia kuwatangazieni kwamba katika mwaka huu wa fedha tumeungana na Metro Life Assurance. Kama mnakumbuka mwezi mmoja uliopita kuzindua bidhaa mbili za bima ambapo inaitwa Ada Bima lakini pia na SACCOS Credit Life Insurance. Ada Bima inamhakikishia wale beneficiaries anaendelea kusoma na kupata elimu hata pale ambapo ataweza akiondokewa na wazazi au wategemezi wake. SACCOS Credit Life ndio ile inahakikisha kwamba kwa wale ambao wanakopa kupitia makundi, basi inapotokea janga hilo janga lisiweze kuathiri sustainability ya hicho kikundi. Hali kadhalika ubia tulioingia na makampuni ya simu na kuja na vikoba ambao unafanikisha upatikanaji na ujumuishi wa kifedha kwa watu wote. Na kama mnavyojua Finscope, latest Finscope report imeonyesha kabisa ushirikiano kati ya taasisi za kibenki na makampuni ya simu imeongeza sana ujumuishi wa kifedha. Nasi kama TCB tunayo furaha ya kwa kweli kutoa mchango wetu katika kuongeza ujumuishi wa kifedha hapa nchini. Sisi kama benki, dhamira yetu ya kudumisha ufanisi na kumridhisha mteja inatupa hamasa na uthubutu wa kujituma zaidi. Tunadhamiria kusikiliza na kuelewa mahitaji ya wateja wetu kama tunavyojipambanua, benki inayomwelewa Mtanzania. Na kauli mbinu hii tunataka tuitafsiri kwa vitendo. Tutaendelea kuhakikisha tunawezesha kupata suluhisho la kifedha katika mahitaji yao mbalimbali. Tunataka tujipambanue kama one stop center pale Mtanzania anapofikiria huduma yoyote ya kifedha, basi benki ya kwanza kuifikiria iwe ni benki yetu ya TCB.
Kwanza niwakaribishe na niwashukuru kwa kutenga muda wenu kuhudhuria mkutano huu. Tumekuwa tukisubiri kwa hamu wakati huu wa mwaka ambapo tunakusanyika pamoja kama ndugu tukitafakari utendaji kazi wetu na mafanikio yetu katika mwaka uliopita. Lakini pia hii ni nafasi mahususi ya kupanga mikakati ili kujiandaa na mwaka ujao wa fedha ili kufikia malengo ya benki yetu hii pendwa. Katika kila nyuma ya takwimu zilizowasilishwa hapa na mkurugenzi mtendaji wetu Adam Mihayo, kuna uthibitisho wa juhudi za pamoja katika kuipeleka TCB Bank katika kilele cha mafanikio. Utendaji wa benki yetu mwaka jana katika kuweka mikakati inayolenga ukuaji na ubunifu na hasa kumridhisha mteja. Bila shaka takwimu hizi zinaakisi vyema ukuaji wetu. Pamoja na hilo, ni muhimu pia kutafakari kwa kina kubaini mafanikio hayo yana maana gani hasa kwenye kuzingatia mikakati tuliyojiwekea. Ongezeko la mali za benki ambalo limechangiwa kwa kiasi kikubwa na ongezeko la amana za wateja linathibitisha imani ya wateja wetu kwetu na uwezo wetu wa kusimamia rasilimali zao ili kutimiza mahitaji yao. Lakini pia ongezeko la mapato linaonyesha dhamira yetu ya kujikita katika ufanisi na ubunifu wa kutoa suluhisho la kifedha na uzinduzi wa bidhaa mahususi kwa wateja wetu kama Pensioners Advance Loan na Kopa Maji, unaoonyesha nia yetu ya kutoa ufumbuzi wa changamoto mbalimbali za kijamii na kimazingira huku tukiimarisha upatikanaji na ujumuishi wa kifedha. Vile vile uwekezaji wa kimkakati katika teknolojia unaonekana katika uboreshaji na uwezeshaji wa mfumo wetu wa kibenki pamoja na mfumo wa kuratibu uhusiano na mteja unaelezea dhamira yetu ya kuendana na teknolojia ya kidijitali katika kufanikisha ufanisi wa ufanyaji kazi wetu. Mambo hayo sio tu kwamba yanaturahisishia kazi zetu, bali pia yanajenga taswira kwamba sisi ni taasisi inayoendana na mabadiliko yaliyopo katika sekta ya fedha.